Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Ndo yale yale ya kina Hamisa, unaambiwa bode kinanda na Rick Ross anasema sasa Seven unataka kuambia kwamba you are moving to America.
Ya
Kwa sababu anasema kwamba ukitaka kujua maana halisi
kwamba ya ile comment ya Rick Ross ile katika sauti
ya ile comment ya Rick Ross kwa Hamisa Mobetto, iongee katika sauti yake, moving to America.
ambayo ni ya Rick Ross mwenyewe. Sawa.
Jamaa lazima mwishoni aseme oh, moving to America.
Miss moving to America, neighbor.
Sasa Tanasha Donna Oketch pia inavyoonekana sasa hivi kidogo pigo pigo zake ni za Kimarekani Marekani.
Yep. Mtoto si waga ni wa mambele.
Ni mzungu.
Yaani ile ndo unajikuta unasema Kenya bahati mbaya. Ila Kenya ni kwao, lakini pia si ndo kwa mama, waga ni kwa mama, kwa mama eh?
Taga silagi hapo kushikilia vizuri.
Kwa mama.
Sijui ni mama, sijui ni baba.
Yep. Mama.
Kwa hiyo manake Tanasha ni Kenya bahati mbaya.
Bahati mbaya, lakini mtoto wa nje kabisa. Kuna kapicha fulani ka Tanasha nilikaona akiwa bado mdogo. Kwaga ndo hapo alikuwa anasikia kaarabu fulani hivi kama sio
Ndo tule unakuta kama kako kwenye shule fulani watoto wote mnakuwa mnakafukuzia.
yani wanafunzi wote mnakuwa mnakaangalia nyie tu katoto kazuri nini, jamani aka yani yes, yani hadi walimu unajua watoto kama waga wachapu yani mtoto ndo anatumwa na walimu. Walimu wengine wanakuambia utakuwa unafagia ofisini kwangu. Mwalimu wa michezo utakuwa unanipangia nani mipira kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo unakuta yani watoto kama wale walikuwa wanachukuliwa na walimu kwenda kufanya.
Kwa maana yake Tanasha uzuri hajaupatia ukubwani.
Sio bwana, toka mtoto aliamua kuonyesha hiyo picha kwamba mimi toka zamani ni mrembo navutia.
Hiyo picha iko wapi tu hapa wana together?
Itapatikana tu ya, ipo sehemu
Iko kwenye mafaili yako.
ipo mafaili itapatikana tu.
Bwana Tanasha ameposti hii picha ila sasa wadada hapa ndio wananichosha nywele mpaka kwenye wowowo.
Hapo rasta hizo ndugu yangu hizo. Kasuka hiyo rasta mkia kama Shaolin Temple.
Nywele mpaka kwenye wowowo. Hii hapa hivi ndo hata nani Timzali waliweza kumwambia Hamisa kwamba amemwiga Tanasha.
Yes, alikuwa amesuka hivi kabisa.
Lakini si pia nywele mpaka kwenye wowowo
Kuna style nyingine tena Tanasha alikuwa ya hivyo hivyo, achana na hiyo. Hiyo ambayo inafanania na ile ya Tanasha ya Hamisa.
ya Hamisa.
Ipo hivi, kuna picha ukiangalia huko za nyuma zile amesuka vile kama ilivyokuwa amesuka Tanasha Hamisa.
Kwa Hamisa kweli aliba pale mchongo.
Wale wa saluni wanakuwa wanamwambia suka hivi utapendeza zaidi, kumbe inakuwa ni style ya mtu mwingine. Lakini style zote watu ushaga suka bana. Hata Tanasha pia unakuta hata kaiga hata kwa mtu mwingine hivyo.
Wasingesema Tanasha wangesema hata Amiga Beyonce. Kweli.
Kwa maana kawaida tu mbona si style zile zile yani za watu wote.
Bwana Tanasha Donna Oketch hapa baada ya kuposti picha, comment za watu hapa ni nyingi mno. Nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha, umeona Zari yako kwa nyumba yako Tanzania. Tunaomba Mungu arudiane na Diamond Platnumz. Naomba utusaidie kuomba juu kwamba naomba utusaidie kuomba juu hakusaidii na lolote.
Kusaidia. Hata kama kusaidia.
Okay, juu hakusaidii kwa lolote. Yani anamaanisha hivi kwamba Tanasha umemwona Zari ako kwa nyumba kwamba ako kwa nyumba yako Tanzania, maana yake kwenye nyumba ya Diamond, au sio?
Okay. Ya Diamond ya.
Akasema tunaomba Mungu warudiane, maana yake Zari pamoja na Diamond Platnumz.
Okay.
Anasema wewe pia tusaidie kutuombea juu ya hili warudiane na Diamond juu hakusaidii kwa lolote.
Sasa tena Tanasha ndo afanye maombi
Afanye maombi Diamond arudiane na Zari kwa sababu Diamond hamsaidii kwa lolote.
warudiane na Zari.
Kwa ni bora sisi ni bora yani kwamba bora tu hata warudiane kwa sababu mimi anisaidii kwa lolote.
Sasa kwa manake sasa manake si ataendelea kuumia sasa mtoto wa watu sasa Tanasha.
Kivipi?
Kwamba si matumizi tena ndo atazidi ya tena mbali zaidi kwamba sasa tena kupewa pesa ndo inakuwa hakupo.
Hamna.
Sasa akishaambia kwamba warudiane na Zari, alafu Zari ndo akawa ndo mke wa Mondi, anakuta anaanza kucontrol. Tanasha huoni kama
Yani Tanasha huyu anachokimaanisha manake Tanasha
Afanye maombi Diamond amuoe Zari.
si ndio? Kwa sababu Diamond hamsaidii kwa lolote. Sasa hata kama akishamuoa Zari, hata kama useme matumizi, sijui matumizi atagoma kutoa. Matumizi atagoma kutoa wakati atoi mpaka sasa hivi. Ndio maana huyu hapa jamaa amesema kwamba Wewe bwana, wewe waombee tu arudiane kwa sababu hakusaidii kwa lolote.
Kwa maana yake aungane tu na
Kwa hiyo ni timu Zari anamkuja kumwomba Tanasha pia asaidie Kuomba pia kwamba bwana namuomba mzazi mwenzangu arudiane na Zari the Boss Lady kwa sababu mimi bwana simtegemei kwa lolote, kwa sababu hanisaidii kwa lolote.
Aingie kwenye maombi naye pia. Haya bana. Arudiane na Diamond na Zari. Kwa lolote sasa hivi.
Watanzania wana maoni.
Huyo mwanamke huyo, wanawake hivyo washagaisha kabisa. Umeona walipekwa na mvua ya zile mvua za season itoga mvua gani zile ambazo ziliwaga alimino sijui zile ambazo ziliwaga watu, zile ambazo ziliua watu wengi sana.
Mvua za alimino sijui za mwaka 1997.
Kwa hiyo kwamba huyu ex wako umuombea ukutane arudiane ex wake. Labda kama mnataka mchongo fulani.
Huyu hapa anasema kwamba sasa mmeshindwa kuomba mpaka Tanasha awasaidie kuomba, pumbavu.
Kwamba yani Tanasha mnamhusisha kwenye mambo yenu. Kwa hiyo mwenyewe mmeshindwa kujiombea timu Zari.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema njoo huku. Kwamba katibu wa Zari, njoo huku muone Tanasha Donna yake amependeza kweli kweli. Anamuita katibu wa Zari.
Katibu wa Zari aje ashuhudie.
Mshabiki wa Zari huyu.
Okay.
Kwa sababu kwamba hapana kwa kweli roho yangu, unajua kwamba hapana, hapana kwa kweli roho yangu unajua ulipo. Kwa sababu kwamba Zari for everybody. Mimi si shabiki wa Tanasha. Kwa sababu kwamba mimi ndo wa kwanza kulike na kucomment, reply at least. Nimekuwa na kusifia na kucomment kila siku, lakini hata Tanasha hajibu.
Kuja kujibu changamoto.
Tanasha ajibugu watu ambao ni wadogo dogo.
Na yani kwanza ni nani Hamisa niona pia ndo siku hizi ndo anajibujibu sana mashabiki zake.
Wa pale mwanzoni mwanzoni.
Wale wa mwanzoni kuna mtu mwingine kama hivi, Hamisa leo mimi toka siku ile umenijibu nilivimba sana. Leo sitaki unijibu. Hamisa akasema nenda kavimbe tena nimekujibu. Kwa maana yake unaona ni mtu fulani ambaye sasa hivi yuko vizuri anajibu mashabiki zake. Tanasha anafanya tu mara moja moja. Hao wanaogopa wakishajibu yanazuka mengi.
Yeah, yani mtu anaweza akasema ya nitawaombea. Kwa sababu kwamba mama NJ, the beautiful queen, anasema achana na watu wapumbavu ambao wanakukompea wewe pamoja na yule mdada wa South Africa. Anasema wewe ni moto, yule mama yeye anatumia mafilter na kujing'alisha kila kitu, lakini wewe uzuri wako uko natural.
Hauhitaji mikorogo. Wewe umeumbika mtoto. Uko vizuri. Hatari sana.
Unasema kwamba you're so beautiful girl, but you don't know how to dress up. Jamani.
Kwa maana ni mzuri lakini hajui kuvaa.
Kuvaa.
Hivi Juma Lokole ashawahi kumwongea Tanasha hajui kuvaa eh?
Juma Lokole hamna. Pale alikuwa hawajatajaga mastara au kama mshagataja basi mimi sikusikia, lakini mimi nishagasikia watoto tu.
Master. Ya watoto, okay.
Kwa sababu kwamba Simba hapa aliacha nyama akakimbilia nyasi aise.
Kama aliacha nyama akimdia nyasi.
Simba.
Kwa Diamond mwenyewe unajua kila mtu anasema la kwake. Akimwona Hamisa kapendeza, sasa Hamisa Diamond anafeli wapi kumchukua mtoto? Akimwona Zari, hey, Diamond anafeli wapi?
No.
Tanasha, Diamond anafeli wapi?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.